Marafiki wa dhati hukufaa kila wakati. Baada ya kumua Goliathi, sifa za Daudi zilienea Israeli kote. David was so famous that King Saul alikuwa na wivu mkali sana. For that reason, Mfalme Sauli alitafuta mbinu na njia za kumua Daudi, na kwa safari zisizopungua tatu kulingana na maandiko alikaribia kutimiza nia yake. Kwa hivyo Daudi alifanywa mkimbizi katika nchi ya kuzaliwa kwake. Hata kuna wakati alikimbia kwa mataifa jirani na kutafuta ajira huko. Of course, wengi waliovutwa na ushujaa wake waliandamana na Daudi, na wengine mara kwa mara wakamfadhili katika mahitaji yake na wenzake. Wote hawa hata hivyo walikuwa hatarini na ghadhabu ya Mfalme Sauli. Kwa upande mwingine, wengine walipata nafasi ya kumsaliti. Kwa mfano, kijiji cha Keila ambacho Daudi alitoa mikononi ya Wafilisti kilimsaliti, ilhali kijiji cha Nobu kiliangamizwa chote. Walioishi humo ambao walikuwa makuhani walikufa kwa upanga pamoja na familia zao na mifugo yao yote, kwa sababu ilifahamishwa Sauli kuwa mara kwa mara wenyeji walishirikiana na Daudi na kikosi chake. Kulipona tu kuhani mmoja jina lake Abiathari ambaye alimletea Daudi habari hizo. Kwa hivyo, ndugu yangu, kagua kwa umakini unaojishirikisha na wao. Sio wote ambao hujiita rafiki hupendezwa na maendeleo au kuinuliwa kwako. Marafiki wako wa kweli watajitambulisha kwa kuwa watapenda kushirikiana na wewe, ingawa kwa njia hii nao pia watachukiwa na maadui zako. Watakao kukusaliti na kuomba, jisalimishe na wao kama utaweza. Hata hivyo, mipango ya Mungu ni ajabu sana. Huenda kuwa katika kukusaliti watatumiwa kukuinua instead. Kwa mfano, ndugu zake Yosefu walidhani watamaliza kwa kumtumikisha huko Misri, lakini hii ilikuwa njia ya Mungu hatimaye awaokoe mataifa na janga la njaa. Judas Iscariot alimsaliti Yesu, lakini kifo cha Mwokozi Yesu kililete kushinda kwa Wakristo, kushinda dhambi na mauti. Haleluya! Watakuchimbia shimo waingie wenyewe, lakini kwa upande wako maandiko yasema, hakika Mungu atakuokoa katika mtego, atakukinga na maradhi mabaya, atakufunika kwa mabawa yake, utapata usalama wake, na mkono wake utakulinda na kukukinga. Bwana akubariki. Amen.